Halo. Nikakutana naye, nikamwambia mzee, mbona kama unateseka sana? Anasema, yaani shehe wangu sina namna. Anateseka ndani ya mwili wake kuna mikasi 6 mwilini. Ipo kabisa, iko mwilini. Imewekwa kichawi, lakini ni mikasi ipo kabisa. Kuna wachawi wanaamua tu, hebu leo twende kwa mheshimiwa fulani. Kifika pale wanairuhusu ile mikasi inaanza kukata nyama mle ndani. Zinadondoka, wanakula. Yeye akiwa hai, alafu wanaenda. Hawaogopi, ni waziri, ana ulinzi mkali huko nje. Ulinzi mkali, serikali inamlinda. Ni waziri. Mikasi inakata nyama, wanakula watu. Iko ndani ya mwili wake mikasi 6. Manake mwili wake una vidonda vidonda kila mahali. Wanamwacha vile vidonda vinapona pona kidogo. Lakini hata vikipona bado anaumia kwa sababu ile mikasi ipo. Iko ndani, mikasi kabisa. Mikasi kabisa iko mwilini. Wakiruhusu ile mikasi inakata cha cha. Manake ni mikasi ina roho. Ikiambiwa kata nyama lete, inakata. Watu wanakula wanaondoka. Anateseka hivyo. Ikikata analia kabisa usiku, anaamka analia kabisa, analia. Analia, analia, analia kweli kweli. Anaita dereva, njoo nipeleke hospitali. Analia. Akifika kule nini, mwili unauma. Madaktari kwa sababu alishapima hawaoni ugonjwa, wenyewe wanampiga sindano za kutuliza maumivu. Anatulia kidogo, analala kidogo pale, wanamruhusu arudi nyumbani. Ni kumtuliza tu maumivu, anasema anaumia, mwili unauma, lakini ni waziri. Sasa Yesu alitamani maisha yako wewe. Wewe unatembea kwa mguu, lakini unarudi nyumbani unalala, unakoroma kwa staili tofauti tofauti. Yeye usingizi hauishi, wewe unakoroma tu. Amnioni, amnioni, amnioni. Unapiga mkoromo mzuri kabisa. Unaamka asubuhi, safi. Mwili uko vizuri. Sasa yeye na uwaziri wake na mapesa yake halali. Alitamani kuwa kama wewe pengine unayejidharau kwamba mimi sina hata baiskeli, mimi maisha ni magumu na nini, kula yangu msosi mara moja. Kuna mwingine msosi anaona hawezi kuula. Heshimu sana ulicho nacho Yesu. Yaani ulicho nacho Yesu ndio mtaji namba moja. Kwa sababu ukiwa na Yesu una uhakika wa afya isiyo na mashaka mashaka. Hiyo ndio mtaji namba moja. Halafu hayo mengine utazidishiwa. Yaani Yesu anasema hayo mengine ni nyongeza. Kikubwa ni wewe kutafuta ufalme wa Mungu. Mengine yote ni nyongeza, sasa mtazidishiwa. Yaani magari, majumba, utajiri, ng'ombe, kuku, yote hayo utazidishiwa. Ni nyongeza, lakini kwanza mtaji kumtafuta Mungu, uwe na afya njema isiyotetereka. Sisemi kwamba ukiokoka uwe maskini. Mimi natamani muwe matajiri wote hapa, muwe matajiri. Muwe matajiri wote hapa, muwe matajiri. Natamani sana. Na wewe tamani sana hilo. Lakini kwanza utafute ufalme wa Mungu, mengine uzidishiwe. Amen. Unazidishiwa mengine. Mengine ni raha tu. Hata mimi nina amani sana. Na amani kweli yani. Kipindi kile nilikuwa nashika fedha, hata inapopotea huoni. Hata unekula nao wajui. Pesa inapotea lakini una matatizo mengi tu. Yaani pesa sio, haimalizi matatizo yote. Pesa inakufanya uonekane wa maana mbele za watu, lakini wewe mwenyewe ndio unayejijua. Mimi nilikuwa na fedha natumia na watu hata siwajui. Natamani nitumie iishe ili ije nyingine. Lakini bado sina amani. Yaani yuko hayo matumizi makubwa ya fedha ni ili niwe na amani tu, nitengeneze amani yangu ya moyo. Mwaka 1992 niliwahi kusafiri kutoka Tanzania Kwenda Dubai, kwenda kutumia hela. Yaani naenda kutumia hela. Natumia hela yangu. Halo. 92, sijui wewe ulikuwa wapi. Sijajua wewe ulikuwa wapi miaka hiyo. Lakini mwaka 92 Dubai ndio inaanzaanza kusikika. Hai sio maarufu sana kama sasa, inaanza kusikika mwaka 92. Nikamuuliza mtu, bwana mimi nina hela nyingi, nataka nitumie. Hivi niende wapi? Sababu nikienda mahali pa ovyo ovyo hazitaisha. Takufa bado zipo. Mimi nataka nitumie tu. Sasa una hela kweli? Zipo. Akasema nenda Dubai. Dubai. Nikatafuta usafiri wa kwenda Dubai. Kakata pasipoti, nikaruka na ndege uti Dubai. Kafika kule nikaulizia hoteli ya maana kabisa hapa ni ipi? Sitaki hoteli ya ovyo ovyo. Ile ya maana kabisa ambayo nitamaliza hela yangu. Wakanionyesha bwana hoteli ni hoteli fulani. Nikaenda nikachukua chumba pale. Nikamwambia kuna vyumba hapa vya madaraja matatu, naweza kile cha gharama zaidi ndio nataka hapa. Yaani hoteli ya gharama zaidi, chumba cha gharama zaidi. Kakaa pale natumia hela. Tumia hela. Lakini moyoni hamna amani. Natumia, naitafuta amani kwa nguvu. Nimetumia hela, lakini kila nikitumia naona haiishi. Ilikuwa nyingi. Haiishi. Sema hapa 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 nacheza. Nikakutana na jamaa fulani hivi Mholanzi. Akanipiga mkwala, akaniona nimekaa hivi, nimekaa sehemu nimetulia hivi. Kuna swimming pool hapa, nimekaa hivi, kuna garden na swimming pool. Bwawa la kuogelea, nimekaa hivi. Akaniangalia, we, mbona uko hapa? Kama wewe una matatizo gani? Sasa uko hapa, kwa nini uko hapa? Wewe unatakiwa uishie kule. Yaani kule. Kule. Umevukaje mpaka huku? Nikamwambia, sasa mwangalia, kivipi? Jamani Liolanzi, uni uni hivi, imejichora matatu mwili mzima. Tatu tatu hivi mapicha picha ya ajabu. Wewe unatakiwa uishie huko. Akaja mhudumu, nini nini? Kuna nini? Sasa huyu hapa anamwambia aishie kule. Anakuja anamwambia, akamuuliza, kwani wewe umefikia wapi? Sasa mimi chumba changu ni namba fulani. Anambia, sasa wewe ndio unatakiwa uishie kule. Hela anayolipa huyu kwa siku, wewe unalala pale siku 10. Anayolipa huyu hapa, huyu unayemwambia aishie kule, yeye akilipa hela ya kulala siku moja, wewe siku 10 unalala pale. Sasa kwa hiyo wewe umekuja huku kwa makosa, usibuguzi mteja wa hela nyingi, tutakutimua. Haya, toka. Kamuuma sana. Yeye alijua mimi wa ovyo ovyo, kumbe hela ipo. Natafuta amani haipo. Baadaye tukakutana. Bwana vipi bwana? Unasemaje? Sasa hivi wewe una hela unafanya biashara gani? Sasa mimi sio mfanya biashara. Unafanya kazi shirika gani? Mimi sio mfanya kazi. Sasa wewe unapataje hela? Sasa mimi hela ninazo tu. Wewe una hela, wewe una hela umetoa wapi? Sasa ninazo tena nyingi. Nikamletea ile bank slip yangu, nikamwambia ona hela nilionayo. Sasa alipoangalia hivi, alitamani kuzimia. Kaangalia tu ile, na anahesabu tu moja, tarakimu ni nyingi, hata hajui ni ngapi iko. Hela yote hii ni ya kwako? Nikasema ya kwangu. Kwa hiyo nimekuja hapa ili kutumia iishe. Mimi nimetoka Tanzania. Nimekuja hapa iishe ili ziingie nyingine. Naona sina sijisikii kufanya kazi, nakuwa mvivu. Sasa inabidi hii iishe ili nitafute nyingine. Akasema hii hela haiwezi kuisha ndugu yangu. Ili iweze kuisha hii sio hapa Dubai. Dubai hapa hawezi kumaliza hela. Wapi wanaweza kumaliza? Akasema wewe unatakiwa uende sehemu inaitwa Miami. Nenda Miami, kule kuna hoteli za kumaliza hii hela faster tu. Inaisha vizuri. Sema ndio wapi? Akasema Marekani. Akasema sasa kwa hiyo niende kule ndio itaisha. Kule inaisha. Ila sasa akaniambia mimi nimekuja hapa, mimi ni mcheza filamu. Nimekuja hapa, nimeletwa na shirika langu, tumecheza filamu, tumeshamaliza. Hapa tumeshamaliza. Kwa hiyo ni kurudi tu nyumbani, mimi nishamaliza kazi yangu.
Sasa naweza nikakusindikiza huko Miami. Nimeshamaliza ya kwangu hapo. Nikamwambia basi twende. Akawa mpambe. Natafuta mahali pa kuimaliza. Piga mahesabu, ilikuwa kama shilingi ngapi hivi unafikiri? Halo. Nikafika Miami, hoteli za kifahari, natafuta amani ya moyo, haipo. Labda nikitumia hivyo moyo wangu utakuwa na amani, haipo. Nikatumia, yeye ni mpambe. Huwezi kuja kuongea na mimi, wewe subiri kwanza. Una shida gani? Una shida gani? Anasema bana hivi na hivi. Sawa sawa, subiri nitakupa majibu. Subiri. Leta business card. Business card sina. So unawezaje kuongea na bosi mkubwa kama huna hata business card? Hebu kaa pembeni huko. Yaani anakudharau tu hivi. Kwa hiyo ukija kwangu unakutana na yeye anakuzuia kwanza, ili aonekane kazi anafanya, isionekane analipwa bure. Yanakuja makampuni mbalimbali ya utalii. Bana, kuna utalii wa baharini, unaenda kuzunguka baharini uko na boti. Boti zetu ni za kisasa, sanda boti na nini. Anaisifia, utatembea ukiwa vizuri. Boti ambayo imetulia, haina mitikisiko mitikisiko, ina spidi kali bila kupata ajali kwa sababu imetengenezwa kisasa. Anaisifia, tunakutembeza huko kiasi gani? Kiasi fulani cha fedha. Oh, nalipa, naenda kufanya utalii ili hela iishe, niwe na amani. Natafuta amani tu. Nakwambia kuwa na Yesu ni jambo zuri sana.
Amina.
Halo. Kesho anakuja anasema, bwana sasa ulitembea kule baharini kwenye visiwa visiwa, sasa tutatembea kwenye mto. Tutafuata mto huko, kuna misitu minene ina wanyama wengi wazuri, wakali, wana wapole. Tutapita na boti. Boti ni ya kisasa, hatuwezi kushambuliwa na hao wanyama. Boti imefunikwa juu na kioo, kwa hiyo hata chui akirukia juu, hata mnyama mkali akirukia juu hapo, atatua tu kwenye kioo kigumu na hawezi kuvunja. Tutatembea humo, utaona wanyama, misitu. Nalipa hela, tutatembea huko. Utalii. Natafuta amani. Halo. Nikatumia hela na haikuisha. Nikamwambia yule bwana, hebu rudi kwenu na mimi nirudi kwetu. Naona bado hamna amani. Nikarudi nyumbani. Nyumbani kwetu mimi ni Tanga. Karudi Tanga. Bado siipati amani. Hela nimerudi nayo bado. Nimezunguka huko, nimerudi nayo bado, bado ipo. Ikawa bado ipo. Nikasema labda niimalize hapa, nijenge jengo moja kubwa sana. Nikaita kampuni ya ujenzi ikaniandalia ramani. Nikasema nataka nijenge jengo la ghorofa 10, lakini hela yangu inatosha msingi. Ndio hela iliyobaki. Nikamwambia hiyo hela nyingine nitapata, liende juu, 10 ziende juu. Kapigwa ule msingi, ukaanza kusukwa nondo. Walipoanza kusuka nondo, polisi wakaja, wakanidaka, wakaniweka ndani. Unajenga nini? Nikamwambia jengo. Jengo gani? Huu msingi huu mbona hatuuelewi? Nikamwambia hii ni ghorofa 10 zinaenda juu. Sasa yule mkuu wa polisi wa pale alikuwa anaitwa, hapana, nisitaje jina lake, sio sawa. Mkuu wa polisi yule akasemaje? Wewe utatuambia ulikuwa unajenga nini? Akasema ghorofa 10, jengo la ghorofa 10 duniani hamna. Yaani anasema duniani hamna. Hawezi kujenga ghorofa 10. Ghorofa mwisho ni 3, 4, yaani 5 moja moja sana, na mainjinia inabidi wawe wa kutosha, washauriane sana. Yaani hiyo 5 ni muujiza machache. Yaani anasema 3, 4 zipo, 10 wewe kuna kitu unajenga, utuambie. Kwa hiyo nimebanwa na polisi, manake hela ya kwangu nalala ndani, na ni msingi tu umesukwa, kwa sababu hela yangu nikamwambia injinia, hela nilionayo ni hii. Akasema hiyo inatosha msingi tu, na msingi ndio unakula hela nyingi zaidi, kwa sababu jengo linaenda juu sana.
Kapiga msingi sasa, msingi wakati zege linamwagwa pale, nondo zimesukwa, na kamatwa naambiwa utuambie unachojenga. Nikasumbuliwa sana, manake amani ninayoitafuta haipo bado, kwa sababu sina Yesu. Wamenisumbua. Akaitwa afisa mpelelezi, hebu ongea na huyu, mhoji vizuri. Aliyekuja kunikamata ni polisi mwenyewe, kamanda polisi mwenyewe, yeye mwenyewe ndio alikuja na vijana wake, kamata huyu, weka kwenye gari. Akayemwita afisa mpelelezi, hebu huyu ahojiwe, anajenga nini? Akasema kwani kuna nini mkuu? Kwa sababu yeye anataka apate kidogo vitu vya kunihoji. Akaambia huyu anajenga jengo pa, amesuka manondo nondo mengi, wamemwaga zege nzito. Nilipomuuliza anasema anataka kujenga ghorofa 10. Sasa ghorofa 10 duniani hamna. Yeye atuambie anajenga nini? Ile akacheka sana, mkuu, ghorofa 10 zipo. Labda kama kuna hoja nyingine, lakini kwa ghorofa 10 zinapatikana. Sasa tuko Tanga, naambia hata Dar es Salaam zipo za ghorofa 10 zipo, japo ni chache lakini zipo. Hamna. Sasa mkuu, zipo. Basi hamna shida, nitamuoja. Kwa sababu kijeshi haruhusiwi kubishana na bosi wake. Akaenda akauliza kwengine, akatafuta injinia mmoja, eti injinia hivi, anamuuliza injinia wa wilaya, hivi injinia, duniani kuna jengo la ghorofa 10? Sasa yapo hata ghorofa 20, 50 zipo, mpaka 50. Anasema Akarudi akasema hebu mwachieni. Kumbe yeye tu ndiye alikuwa mshamba. Akaambiwa na injinia wa wilaya, oh, zipo kabisa, zipo ghorofa zipo kabisa, hata za 50 zipo. Akasema basi ndio nikaachiwa. Yaani nateseka teseka, sina amani. Hela yangu nateseka. Nateseka, sina amani. Natafuta amani ya moyo wangu. Kuna vitu vilikuwa vinaniumiza. Kuna vitu vilikuwa ndani havijakaa sawa. Natafuta amani ya moyo wangu. Naamua nitumie fedha yote, labda niimalize yote, kwa sababu nikimaliza yote nikiwa sina hela, si nitaanza kufanya shughuli zingine, kutafuta hela nyingine. Hapo ndio nitakuwa na amani, kwa sababu akili itakuwa bize kwenye kazi, sintawaza hili linalonisumbua. Lakini bado amani ya kweli inatokea kwa Yesu. Leo hii nimefika hapa Ngara kwa basi la abiria. Gari yangu yenyewe kuendesha binafsi sina. Sina, sio kwamba sina, sijaja nayo, hata nyumbani kule sina. Lakini amani ninayo. Hello? Sina kabisa, sina, yani sina, haipo. Hata huko nyumbani sina kabisa, gari sina. Kipindi kile na nyumba nzuri, nina gari ya kifahari, nina dereva. Sio gari naendesha mwenyewe, na dereva yupo. Akinipigiza kwenye tuta anaacha kazi siku hiyo hiyo. Natakiwa alitafutie. Kama nimesinzia nibaki na usingizi wangu vile vile. Nikimwambia tunaenda sehemu fulani, tunakwenda hapo, akifika anafunga breki chap. Na mimi ananiangalia nimelala, na yeye anatulia. Azimi gari. Tulia. Nikiamka asema, oh, pole bosi, tumefika. Lakini amani haipo. Sasa hivi sina hivyo vitu, lakini amani ninayo. Nikavipata kwa sababu amani ninayo. Vitakuja tu, vinakuja kwa sababu si amani ninayo. Sinafanya kazi yangu kwa uhuru, nina shughuli zangu. Mimi ni mkulima, ninalima na ninafuga. Halo? Kama wewe unaona wakulima waovyo, nione waovyo hivyo hivyo, lakini nalima. Ninalima mazao yangu shambani. Mimi ni mkulima na nimelima, nimeanza kulima muda mrefu kidogo na ninaendelea kulima mpaka leo, na ninafuga. Sasa hivi nafuga na visamaki, nafuga shambani kwangu kuna samaki sasa hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafuga na samaki ninao. Kwa hiyo nitapata kitoweo pale.
Itafika mahali nitakuwa sinunui samaki kabisa. Nitakuwa tuna kihitaji. Nina amani. Yaani vyote hivyo ninaamini vipo na vinakuja kwa wakati wake, kwa sababu amani ninayo. Msingi mzuri wa mafanikio yako makubwa ni amani ulio nayo. Kuna matajiri wanatamani leo wawe maskini ili waishi kwa amani, hawawezi. Hata wakifilisika wanabaki kuwa wana amani vile vile. Nimeeleza haya kwa muda mrefu kwa sababu kuna watu wanaona anatamani maisha ya mtu fulani. Hebu tamani ya kwako. Jione wewe wa mwakani utakavyokuwa. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani usitamani uwe kama fulani, bilionea fulani. Yaani wewe jione katika nafasi nzuri ya mwakani, kwamba mwaka huu najipanga, mwakani nitakuwa katika level fulani hivi. Nitakuwa katika level fulani hivi. Watakapoitwa wafanyabiashara wakubwa na mimi nimo. Wawekezaji wazawa, yaani wawekezaji wa Kitanzania watakapotajwa na mimi nimo, kwamba na mimi ni mwekezaji. Isiishie tu kuitwa mjasiriamali, isiishie tu kuitwa mfanyabiashara, lakini mwekezaji. Halo? Ifike mahali unaiona kesho yako kwamba wewe ndio utakayepewa tenda na halmashauri, utapewa tenda na serikali ya kujenga barabara kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Halo? Yaani uone kabisa kwamba mimi ndio mkandarasi wa baadaye. Lakini kwanza msingi ninao, nina Yesu na nina amani. Maona hilo lilivyo zuri? Halo? Liko vizuri sana. Mimi nimepitia maisha yote ya utajiri mkubwa, pesa nyingi nazipata kupitia kwa uganga wa kienyeji. Anakuja huyu ameleta kuku, mwingine ameleta bata, mwingine ameleta mbuzi, mwingine ameleta 100,000, mwingine ameleta 10,000, mwingine ameleta milioni 7, mwingine ameleta milioni 100. Zote nakusanya. Alafu nikishazikusanya watu wanaendelea na matatizo yao, mimi naenda Dubai kutumia hizo hela za wajinga. Umeona sasa? Lakini mimi sina amani na wao waliokuja kuniletea hawana amani. Umeona sasa? Nilikuwa nazikusanya hivyo. Kwani nafikiri nilizipata wapi? Nilikuwa nazipata huko kwenye uganga wa kienyeji. Na gari TZD 18183, gari ya kifahari nzuri. Kisimama barabarani, yani ikipita unatamani ujue alipo ndani ya gari. Kuna gari nyingine ikipita wala hutamani kuona aliyeko. Unaona tu ipo. Lakini kuna nyingine ikipita hivi unatamani ujue aliyoko ndani humo ni nani. Hello? Hello? Kuna siku nilienda na gari hapo, watu wakashangaa, kulikuwa na kasherehe fulani. Kafika pale gari ikasimama. Simama, kachelewa kidogo kufungua, watu wanataka. Mtu akikatiza mbele ya mtu anaona mbona ananizuia huyu? Ananiziba huyu nisione. Mtu anapata shida anaangalia. Kuna watu wakaja pale karibu. Wanakaribisha. Kukaribisha watu hawajapewa, mtu akikuja anajifanya yeye ndio mkaribishaji mkuu. Wakati wengine wote hawajawakaribisha, walikaribishwa na wengine. Akaja mzee mmoja pale ametulia. Mtu wa makamu. Sasa mimi nilikuwa bado kijana mdogo hivi. Nashuka kwenye gari hivi. Kwanza dereva ameshuka, kaja akanifungulia hivi. Kwa na maringo. Nifungue mlango mwenyewe, dereva yupo. Kafungua katoka. Kafika kafungua. Sasa nilipofungulia yule mzee akasogea karibu. Akaniamkia, shikamoo. Sasa akagundua ni mimi ni mdogo, yeye ni mzee. Akaniambia, shikamoo. Nikamwangalia yule marahaba. Yaani kaamkia yeye na kaitikia marahaba yeye tu. Shikamoo. Ah, marahaba. Kaangalia mzee. Mbona anababaika? Anapata shida. Karibu sana, karibu sana bwana mkubwa, karibu, karibu. Lakini kaangalia huyu.
Akasema bwana, zamani tuko hapa, utatusamee, viti sio vizuri sana, lakini baadaye vitakuja vile vizuri. Sasa hayo maelezo ya nini? Unajua ukiwa na hela watu wanababaika, lakini nikwambie watu wanababaika wakati mwingine huyo unayembabaikia ana mateso, anatamani maisha yako, anatamani maisha yako. Watoto wake wanaugua, wanashindwa kutibiwa hapa Ngara, wanawapeleka Dar es Salaam Muhimbili inashindikana, wanawapeleka Nairobi inashindikana, anapeleka India, anapeleka India, wanaambia amekula kitu kibaya huyu, amepata tatizo nini, alikula chakula kichafu, labda alikunywa maziwa machafu. Wakati wa kwako akiamka asubuhi anatafuta liupolo liko wapi, halipashwi moto, liko vile vile, bado linateleza teleza hivi. Yaani upolo lililofunikwa kilishika hivi kama linateleza teleza, mtu anakamata hivi kap na limlenda linatoa povu povu hivi, pa anapeleka hapo, yuko tumbo wazi, yuko vizuri. Mwenzio kule anaenda India anapata shida, wakati amepiga liupolo na likisamvu au bamia mlenda, umeshachacha, unakuja kushtuka, ei Mungu wangu, huu mlenda si umechacha huyu? Kashapiga mama.